Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Dr. Alex Malasusa amewataka waumini wa kanisa hilo kusamehana. Amesema hayo Disemba 25 alipokuwa akitoa mahubiri katika kusherehekea Krismasi.
Kwanza kumkubali huyu Yesu, kumpokea huyu Yesu ili aweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yaani tupatane na yeye, lakini pia tupatane nafsi zetu. Sio wakati huu wa wale wanaomwamini Mungu kwa njia ya Yesu Kristo kuona umuhimu wa kupatana na kusameheana sisi kwa sisi ili tuione Christmas ya kweli. Na hiyo inawezekana tu pale tunapotafakari furaha yetu ya kupokea mtoto huyu anayezaliwa. Lakini tukimchukulia Yesu au tukichukulia Christmas kama jambo la kawaida, tutaendelea kuwa na Christmas nyingi katika ulimwengu, lakini kamwe hatutaweza kuona faida ya Christmas. Mungu atusaidie ili sisi nasi tuweze kuifaidi sikukuu hii kwa kumpa Yesu maisha yetu, lakini kwa kuungana na wale wote watakatifu ambao wamekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Jumla ya watoto 8 wamezaliwa katika hospitali ya taifa Muhimbili wakati wa mkesha wa sikukuu ya Krismasi, kati yao wakiwemo mapacha. Akizungumza na waandishi wa habari Disemba 25, muuguzi mwandamizi idara ya mama na watoto Mariam Mlawa anasema
Kulikuwa na kina mama 6 waliozaa au waliojifungua. Kati ya hao wawili walijifungua kwa njia ya upasuaji na wanne walijifungua kwa njia za kawaida. Katika wa kina mama waliozaa kwa njia ya upasuaji, mmoja alizaa pacha, ambayo katika hao pacha mmoja mwanamke na mmoja mwanaume. Na kwa mama aliozaa kwa operation naye alizaa mtoto wa kike. Kwa hiyo inapelekea kwamba watoto waliozaliwa kwa njia ya upasuaji wanaume ni wawili na mwanamke ni mmoja. Kwa njia ya kawaida wamejifungua kina mama wanne kama nilivyosema. Kati ya hao mmoja amejifungua pacha. Waliojifungua mtoto mmoja mmoja wako watatu, wote wakiwa na watoto wawili wakiwa na watoto wa kike na mmoja mtoto wa kiume.
miongoni kati ya wanawake 6 waliojifungua walikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli nimejisikia vizuri kupata mtoto siku ya Krismasi. Nimefurahi kwa kweli, nimefurahi sana.
Nenda kujifungulia Zakhem, nikapewa transfer nikaletwa huku Muhimbili saa 9. Nashukuru nimejifungua salama, naendelea tu vizuri.